Коробочках з мелочю забирають. Зачем що скуплятися собиралися? Чи вони трофеї собі такі шукають, я не знаю. Якщо ти сюди за мелочю приїхав і в результаті ногу потеряв, то, блядь, ума в тебе, блядь, як.
Бачили вже докази мародерства раніше? Стикалися?
Місні постійно.
Окрім бронетехніки, в російській колонії.
Wakati mapigano kati ya Urusi na Ukraine yakiingia katika wiki ya nne, taarifa zinaeleza kwamba Urusi imewapoteza wanajeshi wake takriban 10,000 waliouawa vitani, huku wengine zaidi ya 16,000 wakijeruhiwa nchini Ukraine. Taarifa mpya iliyochapishwa na tovuti ya gazeti la Pravda linalounga mkono sera za serikali ya Urusi imetoa takwimu hizo, ingawa muda mfupi baadaye habari hiyo iliondolewa kwenye tovuti hiyo. Tetesi zinaeleza kwamba huenda taarifa hiyo ilichapishwa na mwajiriwa wa gazeti hilo anayeunga mkono sera za Ukraine katika vita hiyo. Usiku wa jana zimesambaa picha zikionyesha basi la kivita la Urusi likiwa limebeba miili ya wanajeshi waliofariki dunia ambao wanatarajiwa kwenda kuzikwa. Takwimu hizo zinathibitisha mafanikio ya Ukraine hadi sasa katika kupambana na vikosi vya Urusi, japo kuanzia usiku wa jana vikosi vya Urusi vimeonekana kupiga hatua nzuri katika mapambano hayo. Ripoti ya kitelijensia kutoka nchini Uingereza inadai kwamba Urusi inapiga hatua nzuri na inatumia ndege zisizo na rubani kushambulia maeneo muhimu ya ngome za vikosi vya Ukraine. Makombora ya roketi ya vikosi vya Urusi yamefanikiwa kushambulia kituo cha mafunzo cha wapiganaji wa kigeni na kuua wanajeshi 35 huku wengine 134 wakijeruhiwa, lakini pia kuangamiza ghala la silaha za majeshi ya Ukraine. Taarifa za kitelijensia zinasema kuwa Urusi imepanga kuangamiza kabisa mji wa Mariupol ili kutuma salamu za onyo kwa maeneo mengine, lakini pia kukata mawasiliano ya kihuduma kati ya bandari ya mji huo na makao makuu ya Ukraine. Taarifa hiyo ilisema kuwa ni kinukuu, mfumo wa uharibifu wa chakula, maji, kuwalenga raia, unyanyasaji na matumizi ya bunduki ili kusonga mbele ni sehemu ya mbinu walizojifunza Urusi katika vita nchini Syria. Katika hatua nyingine, imeibuka taarifa ya Ukraine kuwa na hofu na Belarus kuingilia vita hiyo, kwani vikosi vyake vinatarajiwa kuingia kupitia kusini na hasa kwenye jiji la Lviv. Katika ziara yake nchini Uingereza, waziri wa ulinzi wa Ukraine amesema kuwa ni kinukuu, baadhi ya miji midogo yote ya Ukraine imeshasambaratishwa katika uso wa dunia. Urusi wanaogopa majeshi yetu, ndio maana wanashambulia raia. Picha za satelaiti zinaonyesha vikosi vya majeshi ya Urusi vikiwa vimechimba handaki kwa ajili ya kujilinda nje kidogo ya jiji la Kiev. Hivi karibuni, mkuu wa majeshi wa Ukraine alinukuliwa akisema kuwa Urusi wamewaandaa watu wao kwa ajili ya vita ndefu, kwani vikosi vyao vimepoteza nguvu ya kuendelea kupambana kwa sasa. Ripoti zinadai kuwa kuanzia tarehe 21 Machi, vikosi vya Urusi kwa muda wote wa masaa 24 havikufanya shambulizi lolote kuelekea kaskazini mashariki mwa jiji la Ukraine, Sumy na Kharkiv. Mtazamaji, kwa undani zaidi wa kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, Ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.